Kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya FC Platinum ya Zimbabwe, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa Januari 6 katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium. Kocha mkuu wa klabu ya soka FC Platinum ya Zimbabwe ambaye anajulikana kama Norman Mapeza amesema kwamba mchezo wa raundi ya pili ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Simba Sports Club ya Tanzania utakuwa mgumu, ukizingatia kwamba timu zote hizi mbili zina mpango wa kufika kwenye hatua ya makundi. Timu zote hizi mbili zitakutana kwenye mchezo wa marudiano, mchezo utakaopigwa Januari 6 jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mapeza ambaye ameiongoza timu yake kuondoka na ushindi wa bao 1-0 jijini Harare, Zimbabwe kwenye mchezo wa kwanza, amesema anahisi FC Platinum zitakutana na mchezo mgumu jijini Dar es Salaam kutokana na maandalizi waliofanya Simba. Amesema slogan ya Simba ambayo inajulikana kama War In Dar, ambayo inatumika kuwapa hari wachezaji, inamfanya anapata hisia kwamba Simba watataka kuutumia vizuri uwanja wao wa nyumbani. Msimu wa mwaka 2018-2019 Simba iliwatumia vizuri mashabiki wa timu hiyo, tukio ambalo liliwasaidia kuzifunga timu kubwa kama vile Mbabane Swallows ya Eswatini, Nkana ya Zambia, Al Ahly ya Misri, JS Saoura ya Algeria, AS Vita ya DR Congo. Mapeza alisema Simba wana rekodi nzuri kwenye uwanja wao wa nyumbani, kitu ambacho kinatishia kidogo, lakini hakiwezi kutuzuia kutimiza malengo yetu. Tulipata ushindi nyumbani na hapa pia tutahitaji matokeo mazuri. Simba wamekuja na kauli mbiu inayojulikana kama Vita iko Dar es Salaam, ambapo wachezaji wake wameahidi kucheza kwa uwezo wao ili kufuzu kwenye hatua ya makundi. Simba inahitaji ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya FC Platinum ya Zimbabwe tarehe 6 Januari ili waweze kufuzu kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, huku FC Platinum ya Zimbabwe wakihitaji sare ya aina yoyote ile ili waweze kufuzu kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika. Onyo walioitoa Simba Jumatano iliyopita ambapo walicheza mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya EF Sports Club na kuibuka na ushindi wa bao 4-0, ambapo mshambuliaji wake anayejulikana kama Meddie Kagere alienda kwenye nyavu zile mara mbili, huku Mohamed Hussein akifunga mara moja na mchezaji mwingine ambaye anajulikana kama Chris Mugalu alifunga mara moja pia. Msimu uliopita klabu ya soka ya Simba ilitolewa na UD Songo ya Msumbiji katika hatua za mwanzo kabisa za ligi ya mabingwa Afrika, ikitoka sare ya bila kufungana ikiwa inacheza ugenini na kutoka sare ya bao 1-1 ikiwa inacheza nyumbani. Hatua bora ambayo klabu ya soka ya Simba wamewahi kuifikia kwenye mashindano haya ni nusu fainali, wakifika hatua hii mwaka 74 ambapo walitolewa na klabu ya soka kutoka Misri ambayo inajulikana kama Ghazl El Mahalla.